At the heart of Mombasa County, a brutal habit that seeks to steal the innocence of young ladies across the county is slowly creeping to their doorsteps. Once it happens, they quietly coil away in shame, a move that has encouraged the perpetrators to fuel their vicious act.
Anaenda speed and then kuna bumps na nimemtap. Unajua when you talking alafu ile tuktuk, zile kelele za tuktuk, at least utaassume asikii, lakini once ukitap mtu, I mean, ako supposed kuwa amesikia hata kama ako na earphones or whatever it is.
Nilikuwa sina njia ya kujitetea. What I did was just crying. Nililia hapo, bahati nzuri kukapita mtu.
Our quest to expose this behavior leads us here in Buxton Estate to a bubbly Sharon. She does not want to be identified and we are not using her real name. Despite her uplifted spirit, she cannot forget how she came face to face with her demons not once but twice in her life.
Dereva wangu wa tuktuk hakuwa around, so ikabidi nipande tuktuk nyingine. So nikasimamisha tuktuk ile kama kawaida tu kupanda kufika tu nifike tu nyumbani. Ilikuwa around 5, 5:30 jioni. Nikamwambia nipeleke Buxton.
However, the driver decided to use a different route to evade an alleged snarled-up jam on her usual route.
Alipita na njia nyingine ambayo hata sikuwa sinaijua, alipita na njia ya railway.
The driver is then alleged to make a pit stop at this garden to pick an item from a nearby shop.
Akatoka na wanaume wengine wawili. Sasa nikashangaa huyu mtu anataka nini?
Alikuwa yuakaa na nia gani yeye mwenyewe na hao watu wenye aliwaita?
Okay, walikuwa wanakaa tu kama majambazi. Walikuwa wamevaa nguo chafu chafu, alafu their eyes were red, wako na dreads. Akaniambia mpaka tumalizane na yeye ndio kama kunipeleka home anipeleke home. Okay, nilikuwa sina njia ya kujitetea. What I did was just crying. Nililia hapo, bahati nzuri kukapita mtu.
Her savior then rushed to the tuktuk to find a helpless weeping Sharon.
Akaingia kwa tuktuk akauliza nini imetokea. Nikamwelezea, akawagombeza hapo. Baada ya hapo akaniambia acha tuingie na wewe tuktuk tukupeleke home.
However, the incident would only reopen her wounds that closed up while she was still in high school. Born with cerebral palsy, Sharon counts herself unlucky as she believes that these men take advantage of her condition. Miles away at the Little Theatre Club, another incident unfolds. An agitated Stephanie recounts her ordeal as though it were yesterday.
So I'm waiting for a tuk-tuk. I live in Sabasaba. So of course I can't walk. Nikamwambia asipitie railways because railways huwa kuna giza. Nikamwambia apitie main road.
The driver gave a similar excuse that he had to change his route because of the snarled-up jam, but an agitated Stephanie will hear none of it.
Unajua when you talking alafu ile tuktuk, zile kelele za tuktuk, at least utaassume asikii, lakini once ukitap mtu, I mean, ako supposed kuwa amesikia hata kama ako na earphones or whatever it is.
He then accelerated the tuk-tuk and headed to the same garden as Sharon, but it would appear that his luck would run out.
Sasa nikamwambia shukisha sasa. Yani ashukishe tu hapo penye alikuwa amefika. Nikaona anaelekea Tuskys Bandari. Na unajua hapo Tuskys Bandari kuna kuanga na tuktuks mingi. Unaona? So nikajua this is the only place penye naweza shuka. I made noise. So when I made noise, luckily enough, moja ikawa inatoka. So he had to slow down. Umeni understand? That is when I alighted. Umeni understand? Alafu naye pia akaspeed akatoka kaenda.
This ordeal is no different to what her close friend had to encounter, but it happens this particular driver had no excuses. He was a man on a quest.
Yeye alimwambia anaenda Posta.
Ehe.
So unajua definitely kama anaenda Posta na ametoka Little Theatre.
Si unakuja tu hivi hapa.
Hivi.
Just direct.
Hivyo. Kwanza in fact hata saa zingine wanapitianga hapa wanaenda hivi wanaenda hivi. Yeye alipelekwa hivi.
Akapiga nduru.
Live. Yes. Alipiga nduru. In fact yeye alipiga nduru kama ameshikilia nini za tuktuk hivi. Nje hivi anapiga nduru hivi.
Stop, akamwambia shuka tena, akamfungulia mlango na akamrusha.
They are also not sure that justice will be served. Even in the face of stigma, they will not bury their heads in silence. A timid voice is rising among them, a voice that refuses to be stilled. Who exactly is to blame? Should we blame the passenger who chooses to trust the tuktuk driver for the first time to take them to their destination or even their homes? Or should we blame the tuktuk driver who indulges in drugs or is filled with negative thoughts while still at work? Or should we blame the government or the association that put him there, who cleared him to be a worthy driver on our roads? Join me tomorrow as we highlight the voice of the tuktuk drivers in this vicious nightmare. Reporting from Mombasa County, I'm Juney Karisa.